Devota, shogangu, haya naiona mimi hapa saizi. Kumbe yule mkaka ni ana mijengo na mipesa yote ile. Lakini mbona alikuja amevaa kachokora siku ile jamani? Si angevaa vizuri ili nimjue. Mungu wangu, sijui hata natumia njia gani nimpate jamani.
Ah. Nimekusikiliza au ujinga wako? Saizi ndo najitia kumkumbuka hivi. Na bado watu walisemaje, usimdharau usimjue. Si umeona kimekukuta eh? Tena kikubwa sio kidogo. Mkaka wa watu hata shida hana na akakulipia ile hela sijui gharama ya mamako.
Umedamka saa ngapi kupika hicha?
Wewe si unapenda kulala. Leo nimeamka mapema sana, kama saa 12. Vipi leo uendi kazini?
Naenda lakini nitachelewa kidogo.
Umeanza mipango yako naye. Ah. Ah. Ehe. Vipi kuhusu ule mpango wako?
Mpango upi tena?
Ina maana umesahau? Ah, brother. Ule mpango wako kumfikiria yule binti mrembo ambaye alikuwa anakuumiza kichwa sana. Umeishia wapi?
Unajua nini je? Nimekaa chini nimefikiria. Nimeona ni bora niachane na ule mpango. Unajua kwa sababu gani? Nimejua yule mwanamke sio sahihi kwangu.
Unajisikiaje hapo?
Kwani shoga yangu si ndio maana nikasema haya naona mimi? Alafu na wewe acha wivu. Wewe nipe hapa njia za kumfanya yule bwana awe wangu kama alivyosema ananipenda, arudi tena anioe. Mambo ya kusema sijui oh, sijui usimdharau usimjua. Wewe alivyokuja amevaa vile wewe ukumuona, wewe ungemkubali? Au ndo unataka sasa hivi unishawishi nisimfuatilie upate chance, maana yake wanawake tunajuana.
Mimi tena nikuone wivu wewe? Nakujua juu mpaka unyayo wako. Hadi tabia zako nazijua. Kila siku nakushauri uachege na huo mdomo wako unisikii. Na siku ile nilikwambia msikilize, kavuka nyumba ngapi mpaka kukufikia wewe. Ukajitia wewe kichwa maji. Na ukifikiria kwenye akili zako timamu kwa haraka haraka tu toka kipindi kile na akakujua tabia yako, ataendelea kuwa na wewe? Hilo sahau dada.
Sasa shoga yangu, unajua ndio ndugu yangu, hayo maneno ya kunikatisha tamaa. Tukae chini, tupange mpango, tujue yule bwana anaingia vipi kwenye maisha yetu. Unajua mimi nikifanikiwa naye ndo amefanikiwa. Au unapenda haya maisha hapa eh? Shoga yangu, unaonaje mimi nikawa mama mjengo kwa shemeji mtu?
Mimi naona haya maisha na enjoy tu. Labda kwako wewe tamaa na hela.
Ovyo. Hivi hapa naongea na shoga yangu au adui? Mbona hata unipi muendelezo?
Unaongea na shoga yako yule yule. Sijabadilika kichwa, rangi wala miguu. Ni maneno tu nimebadilisha leo. Maana siku ile nanga we. Kwa kweli nijisikia vibaya. Mimi kama mimi kaka watu kaondoka kanywea kaka mwagiwa maji ya baridi. Alafu wewe huyu huyu tena sijui nikusaidie umpate tena huyo bwana. Kwa kweli hapo siwezi ndugu yangu.
Nashukuru Mungu umejitoa mwenyewe shoga yangu na kuahidi. Mimi ndo Kendi mtoto wa Kipare, hakuna kazi inanishinda shoga yangu. Tanga hawatoki mafala. Nitahakikisha Brown anaingia hapa kwenye mkono wangu na akiingia hatoki, hachomoki, hafurukuti.
Kwa sababu mara ya kwanza nilipokutana naye alionyesha kejeli mbaya sana, tena mbele za watu. Mara ya pili nilienda kwake akanifukuza kama vile mbwa. Mara ya tatu, Mungu amfichi mnafiki. Alivyoweza kupata matatizo, yeye na shoga wake wakaweza kuja hapa na kuomba msaada. Na mimi yule yule fukara, ngozi yangu yenye mabaka mabaka, ndo nikaweza kumpa msaada na kuweza kumsaidia mama yake. Umeona Mungu anavyojua kufundisha.
Wow. Safi. Kitu ambacho umeamua ni kitu kizuri sana. I mean, hata mimi nilikuwa nakuangalia tu na kusikilizia mienendo yako nione mwisho wako itakuwaje. Ah, unajua bro, yule mwanamke hakuwa mwanamke sahihi kwako.
Kutokana na maneno ambayo alikuwa anakuongelea, ni maneno ambayo hata hayafai. Umeona? Yaani ifika stage mpaka anakuita kwamba una ngozi kama ya kenge. Unaona kwamba ni sahihi? Yule mwanamke hakufai. Na mwanamke ni mwanamke ambaye ana tabia mbaya. Kwanza hata muendani. Yaani maamuzi ambayo umechukua good, ni vizuri.
Unajua ni kitu kizuri unachoongea mdogo wangu. Siku zote wanasema huwezi kupatia bila kukosea. Na toka mwanzo nilikwambia siwezi kwenda na muonekano wangu, kwa sababu kwenye mapenzi kuna vitu hivi viwili, kuna upendo na kuna uchunaji. Ningeenda na pesa zangu asingenifanya mpenzi, angenifanya danga. Ila ningekwenda mimi kama mimi na angenikubali mimi kama mimi, angenifanya mpenzi. Wanawake wengi sana ukiwapa hela hawakuoni mpenzi, wanakuona danga. Mwanamke anampenda mwanaume sio mtoaji. Reality mimi nakwambia hivi. Ila nimejifunza kitu kupitia yule mwanamke.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, utu wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, utu wangu umepotea, mera dil jibal kahar. Oh.
Wewe. Yaani hata kama ukiimba hapa mwaka mzima, sio tu usiku kucha, mwaka mzima hakuna kitakachobadilika. Araje, hivi unajua thamani ambayo nilikuwa nimekupa? Ukaja kuishusha. Hivi unaniambiaje eti haudeti na mamangu na deti na mimi? Kwa hiyo hilo ni tatizo langu. Ikiwa ni mpenzi wangu, nilisha kukuomba unilipie kodi ya hii nyumba? Hapana. Nilikuambia mama yangu huko hospitali ananihitaji. Ukasema sideti na mama yako na kuhitaji wewe, na thamani yangu ni 10,000. Yaani maneno yako haijawahi kuacha kujirudia rudia. Hayajawahi kuacha. Kwa na kuomba tafadhali, naomba uondoke. Hakuna kitakachobadilika. Kile kitabu tulichokuwa tumekianzisha sasa safari yake imeishia hapa. Shuka, niache niendelee.
Karibu.
Asante. Samahani, Brown nimemkuta?
Hapana, hujamkuta, katoka.
Ametoka?
Ya, kaelekea kazini.
Akitoka anarudi muda gani?
Huwa hatabiriki. Yeye muda wote huwa anarudi. Vipi? Umekuja kuomba msaada tena?
Hapana kakaangu. Nimekuja tu kumuona ili kumpa shukrani zangu.
Bye.
Baby, cha kwanza ambacho natakiwa ufahamu kwamba mimi nakufahamu sana. Najua unaongea tu kwa sababu ya hasira. Na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Naelewa nilifanya mistake, lakini tambua mimi sipo hivyo na wala sikukusudia kufanya kile kitu. Ni kwa sababu tu ya mtingo nadhani na vitu tu mbalimbali ambavyo vilinichanganya siku ile, na ndio maana ulinikuta sipo sawa. Lakini toka siku ile naona nakupigia simu hupokei, na kutumia message haujibu. Kwanza vipi, mtu achana nayo. Vipi, mama anaendeleaje?
Ishia hapo hapo. Mama yangu asiingie katika hicho kinywa chako. Tumeelewana? Umejielezea vizuri lakini umeharibu sasa. Nimekusamea mara nyingi. Tumeanza upya mara nyingi. Lakini ulipokuja kunitibua kusema hauwezi kunisaidia mimi kumtibu mama yangu. Hivi mwanamke aliyeniweka mimi tumboni kwake, bila yeye mimi na tusingefahamiana Raje. Lakini ukaja kunitolea maneno ya shombo ya kashfa ambayo sikuwahi kutegemea kutoka kwako. Hivi kweli unapata hapo ujasiri wa kutoka kwako na kuja nyumbani kwangu, tena umekaa kitandani kwangu? RJ, Kwa heshima niliyokupa ya kukusikiliza inatosha. Naomba uondoke.
Baby, tambua kitu kimoja. Cha kwanza kabisa mimi sijaja hapa ili tugombane. Nimekuja hapa cha kwanza nimekumisi sana. Alafu kingine, kwa yote ambayo yametokea, sisi ni binadamu, tumeumbiwa makosa, tumeumbiwa kukosea. Kwa mimi kama binadamu nimekosea, na ndio maana nimelijua kosa langu. Na ndio maana sikusita kukupigia simu wala kukutumia text. Na ndio maana leo unaniona tena niko hapa, tena tuko wote tunaongea. Okay, anyway, tuachane na hayo. Nimeshakosea tayari. Na bado nakuhitaji. Please.
Unanitia kichefuchefu. Hebu naomba uondoke. Naomba RJ.
Baby, I'm sorry.
Wewe, naomba utoke nje.
Relax.
Naomba uondoke. Hatuna cha kuzungumza mimi na wewe. Toka! RJ, ondoka nyumbani kwangu.
Baby, you see.
Ondoka! Toka! Toka! Ondoka. Umenimisi. Unanijua mimi wewe? Forget about me forever and ever. Stupid.
Kwa muda huu hayupo, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Kaenda kazini. Sasa labda kama ulikuwa na shida unaweza ukaniambia, afu akija mimi nitamfikishia tu ujumbe wako.
Hapana, labda nikuachie tu namba zangu za simu. Akirudi umpatie, mwambie anitafute.
Sawa, haina shida. Andika.
Asante. Usisahau basi kumpa namba.
Ah, usijali. Okay, nimwambie unaitwa nani?
Devota alikuja hapa.
Devota.
Ya rafiki yake Kendi.
Basi limeisha.
Haya kaka. Asante.
Nakusikiliza. Maana umeniita muda mrefu tunapotezea muda.
Nimekuita hapa kwa ajili ya kuambia kitu kimoja. Kwamba mwanaume ni sawa na mtoto. Na mwanamke yote wa kike ni sawa na mama. Inamaanisha kwamba mtoto yoyote ambaye anafanya kosa hastahili kupewa adhabu kubwa kama aliyonipa rafiki yako.
Twende kwenye point. Naona unazunguka zunguka sana. Nina vitu vingi vya kufanya babu.
Okay, anyway. Nimeongea na rafiki yako. Lakini ameonekana ni mtu ambaye yuko serious sana na maamuzi ambayo amechukua. Najua kweli nilikosea, lakini kama binadamu nimejua kosa langu liko wapi na nimejifunza kutokana na makosa. Nimeshakosea. Kwa hiyo nimekuita hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Najua Kendi ni rafiki yako mkubwa sana na unaweza kumshawishi kivyovyote vile akakuelewa. Kwa hiyo kupitia hilo ndio maana mimi nimekuita hapa ili uweze kwenda kuniombea msamaha kwa Kendi.
Eti nimesikia au sijasikia vizuri? Hebu rudie, nikafanyaje?
Devota, nimeshaongea na Kendi takriban mara mbili, lakini hataki kunielewa. Afu ukija kuzingatia mimi bado namhitaji, bado nampenda. Ni mistake tu ambayo imetokea ama ambayo nilifanya, lakini haimaanishi kwamba ndo nimpoteze kabisa, na wakati moyo wangu bado namhitaji. So nahitaji uende kuongea naye, uende kumbembeleza. Yule ni mwanamke mwenzie na imani kubwa sana atakuelewa. Bado namhitaji kwenye maisha yangu.
Ah, unajua unafurahisha sana, afu unasikitisha pia. Ulivyomdhalilisha mwenzio pale. Ulizani hata kukuta na wewe ulijikuta mwamba. Eti yani sijui gharama yake 20,000 10,000. Leo mimi nikaongee nini?
Devota,
Unategemea kwenye akili yako mimi Kendi anaweza kunielewa? Yule pale ni rafiki yangu. Alafu pili, kumbuka siwezi kumchoma. Kama ulimshindwa mara ya kwanza, ya pili hashikiki wala hanasiki. Umenielewa babangu vizuri?
Tena usinicheleweshe, usinipotezee muda. Maana nilipokaa hapa unipi hela. Kwa heri.
Kwa hiyo ina maana shida yako ni pesa?
Ah babu, wewe una hela ya kunipa mimi, una hela gani?
Devota.
Sasa na ile Devota ulienda wapi? Eh? Isitoshe nakupigia simu zangu haupokei. Ni kwamba ulikuwa hauzioni au dharau? Kwani ungeniaga ingekuwaje kwanza?
Kendi, nisamehe tu kwa hilo. Lakini wakati naita hata sikuiona maana nilitolea sauti. Nilikuja kuiona kabla kutoka kule.
Yaani ndugu yangu leo hapa kidogo ni uwe mtu. Arajisi kaja hapa. Yaani yule mwanaume sijui anatoa wapi ujasiri wa kutoka huko kwake kuja hapa kwa kile alichonifanyia. Anakuja hapa anajifanya eti ananiimbia imbia akawa sharokani ghafla. Nilipomtimua hakuamini. Na nijuaga mimi tabia zangu.
Hata mimi mwenyewe aliniita niende kuonana naye. Alikuwa ananielekeza kuhusu hilo hilo swala. Ila hapo tu ni kuunge mkono. Umefanya yani kitu cha pointi cha maana leo. Tofauti na ujinga wote unaofanyaga. Maana yule pale ndugu yangu tu hakufai.
Pole na kazi bro.
Fresh je, uko poa?
Vipi, mbona leo umechelewa sana?
Nimechoka sana. Unajua toka saa 2 nimetoka kazini. Lakini saa 6 hii ndo naingia huko ndani. Masaa hayo 4 nilikuwa nipo kwenye foleni.
Vipi? Ulikotoka huko umekula? Haya bwana, ila kuna kitu leo kimenifurahisha sana. Hivi unakumbuka wale wadada waliokuja siku ile hapa?
Ah, okay. Kendi au nani alikuja?
Hamna, ni yule mweupe yule. Yule mweupe mrefu mrefu yule.
Yule mweupe. Kaja alikuwa na shida gani?
Kama alishindwa kumsaidia mama yako leo hii tena anataka kurudisha majeshi. Anataka nini tena?
Hebu kwanza, umesema alikuita. Kwa hiyo ndio maana ukaondoka bila kuniaga. Haya, mliongelea nini huko?
Hapana. Yaani mimi niliondoka tu na mishe zangu. Baada ya kufika kule ikabidi tu nipitie kule maana alikuwa ananipigia pigia sana simu. Tena amenipigia wakati nimetoka huku.
Sawa, mliongelea nini? Nataka kujua mlikuwa mnaongelea nini. Kwa sababu haiwezekani akuite usiniambie chochote. Na ndio maana mimi nilikuwa nakupigia simu zangu upokee. Devota.
Kendi, inafikia hatua mpaka uniamini na mimi ndugu yako. Nimekwambia simu ilikuwa ni ule muda sasa alafu kaniitia ba. Na ile makelele, imagine ingekuwa wewe. Ungesikia simu wakati naita. Mimi kaniita kaanza kunielekeza maswala kama unaonielekeza wewe. Alikuja hapa, ulichomfanyia sio kizuri. Mimi nikamjibu tu mtajuana wenyewe kwa sababu mimi wakati mnatongozana sikuwepo.
Ndio hivyo. Yaani leo ningekuwa na risasi yule ningemuua. Yaani mtu anakuambia kabisa siwezi kumsaidia mama yako, hadhi yako 10,000 20,000, afu leo atoke huko aje hapa. Haiwezekani. Mtu anajua kabisa mama yangu mzazi anaumwa, lakini alinikataa live mchana kweupe hadharani. Eti leo anakuja hapa ananiimbia imbia. Nilimtimua. Sitaki ujinga mimi.
Hapana. Yeye madai yake ni kwamba alikuja kutoa shukrani zake kwa kitendo ambacho ulichowafanyia, kwamba uliwasaidia, kwamba alikuja kutoa shukrani, yani kama kukomba hivyo ni kukupa shukrani yako kwa msaada ambao uliwapatia. Ila kingine aliniambia kwamba alikuwa anahitaji kukuonana na wewe pia.
Wanawake bwana, mbona ghafla hivyo?
Ila unajua kwa mafikirio ya kawaida, yule ni mwanamke. Umeona? Na mpaka sasa hatujaweza kujua ana lengo gani na wewe au ana nia gani na wewe.
Unajua nini je? Sikuwahi kuzungumza naye. Sikuwahi kuwa na mazoea naye. Mara ya kwanza tulikutana barabarani. Sikuweza kuzungumza naye sana. Mara ya pili nilienda kugonga hodi kwao na akanifungulia mlango. Mara ya tatu walikuja nikaweza kuwapa msaada. Na mara ya nne amekuja anahitaji urafiki na mimi. Hivi huoni hapo kama Kuna kitu kinatengenezwa au kuna mpango hivyo amepanga na shoga yake. Hivi uone?
Hatuwezi jua. Ila cha umuhimu aliniachia namba yake. Alisema kwamba ukifika au ukirudi nikupe hiyo namba muweze kuwasiliana.
Sawa. Naomba namba yake. Nitajua kitu gani cha kufanya.